Ninaleta asante mu cabinet pastoral, ku conduite laïque, ku culte musique, na sisi wote tunafika hapa juu ya kumwabudu Mungu wetu. Mungu apewe sifa, amen. Wapendwa, haina bule tuliacha makazi yetu, tunaacha manyumba, tunaacha wake wetu, wa bwana yetu, watoto yetu, juu ya kufika hapa kuabudu. Haina bule, haina sema ulikose ya kufanya, hapana. Saa zingine kuikala na mama munasumbulia ni kazi, saa zingine kuikala na watoto munasumbulia ni kazi, saa zingine kuko kazi ilifaa kufanya ndani ya jamaa, unaacha ile yote njuu ya kuja hapa kumwabudu Mungu. Mliimba kadiri ya juma mzima, mardi, jeudi, samedi, karibu na vendredi. Haikuwe bule, ilikuwa njuu ya kumtukuza Mungu wetu. Atupoteshe kitu kwa sababu Mungu eko pamoja na sisi. Vile kanisa, napenda sisi wote pamoja tumupigie kwa Mungu wetu mikono, kwa sababu Mungu ametuwezesha. Kama uko na mtu alisha kuchukia, hata unafanya vizuri kwake ni vibaya, ufanye vibaya njo vinapita, bantu njo vile beko, hautafanyaka 100% ya kukupenda, hautafanyaka 100% ya bakuchukia kwa, lakini yu wasema bantu njo vile beko, bishikuangaishe sana mroho, ushangaike tu sana. Yu wasema bantu njo vile beko mukanisa vile tunaikala sisi wote hatuna watoto wa Mungu na watoto wa shetani. We kwako mpaka pa tunaikala na watoto wa Mungu we kwamo, na wazuri na wabaya we kwamo, njo vile dunia iko. Amen. Ushangaike, ushangaike tu sana, dunia njo vile iko. Kishina ile mitasemea leo, mimi narudia kaloko juma jana tukuyeko walakini asema juma jana tulitoka bien saa enea. Saa zingine ni pasteur balitupitishaka na saa ya kupita. Hapana, haina shida nilitoshaka na saa ya kupita, hapana. Amen église. Kishina, soyons unis pour barrer l'ennemi. Tuwe mmoja juu ya kuepusha adui. Soyons unis. Mu hii kitabu, mwandikaji wa hii kitabu ni Paul. Huyu Paul alizalikia Mtarso. Tarso ilikuwa mgini munene ya commerce, na ile ilikuwa activité principale ya Mtarso ilikuwa ni kuujisha mbao na manyoya ya bambushi. Wakati ile mgini ilikuwa na ile activité, watu wengi walienda kuikala mwile mgini njuu ya ile activité. Sa vile leo mu Kolwezi weko nafuata maminerais. Wakati muko activité fulani, watu wengi weko na kuya juu ya kufuata ile activité waishi nzuri. Njo kazi ilikuwa principal ya wazazi yake wa Paul mule Mutarso, juu ya hii kazi ya mbao na kuuzisha manyonya ya kondoo ama ya mbuzi. Hii kitabu anasema aliandika karibu 59 Wengine wanasema uliandika mu 55. Na Paul hii kitabu aliandikia mu Efeso. Njo mule aliandikia hii kitabu kwa wapendwa wa Kristo wale waliishi Mkorinto. Njo mule aliandikia hii kitabu. Kama unapenda kushikia maana ya hii kitabu na mwandikaji, utasoma ku Actes des Apôtres chapitre 18 verset 1 kwenda kufika ku 18. Actes ile 20 utaenda kusoma ku 20, ku 31. Utasoma ku 1 Corinthiens chapitre 6 verset 5 à 8. Kule utashikia habari ya huyu mtu mzuri mzuri sana, maneno yake vile alizalikwa. Wapendwa, muhii maneno mimi natafuta kusema mo vitu mbili. Kitu ya kwanza ni division. Division. Mimi naonaka mkileta mreverend na heshima yote, karibu. Reverend karibu. Nini wote karibu, karibu reverend. Muone nini muko mnatumikaka muleta. Muone vile mnalamkiana. Tulamkiana na kichwa. Kunaishi? Kunaishi. Maana yake nini? Beko divisé. Malgré mapendo, malgré furaha, malgré cheko, malgré kupendana kumacho, kwa lakini ndani ya roho weko divisé. Malgré wanaweka fashi moja mavere ya Simba hata ya Sucre, banapika kuvere, banapikana kuvere, hautaona ni itabakia paka pala natoka nafanya aneni. Mimi Jeremy na wandugu hapa hata anacha vere ya mite lokota mimi nakuwa division. Mukalkili wanasema division 2 plus 2 égale 1. Ini division mu arithmétique. Kwa lakini sisi watoto wa Mungu hatuna na problème ya division. Hakuna mambo ya division. Kama katikati yetu tunakuwa division, maana yake hatuna tena watoto wa Mungu. Hapa chini ya dunia tunaishi, tunatembea, tuko na mvita ya watu wawili. Au watu wawili wewe unagombana kila siku na kila wakati. Wakati shetani anaona ndani ya jamaa yenu mko division, anafurahi victoire, anaweza. Wakati anaona ndani ya jamaa munakuya relation, munakuya umoja, yeye shufurahi. Kwa sababu kazi ya shetani ni division. Kama unaona mtu kuna division, umkalifie kusema huyu ana mtoto wa Mungu, ni mtoto wa shetani. Division. Division. Na hapa tunaekana ndani ya kanisa, katikati yetu madivision iko hapo. Madivision iko hapo. Sisi watoto wa Mungu. Madivision ni kazi ya shetani. Shetani ni yeye analeta division kwa watoto wa Mungu. Kama utasoma Genèse chapitre 11 verset 1, hawa waengaji wa Tour de Babel asema walikuwa mkitu kimoja, mawazo moja, mafikiri mamoja, tujenge tukafike kumbingu. Walianza kuyenga. Wakati walianza kuyenga, kazi ilianza kwenda mzuri. Leta brika na leta briki, leta potopoto na leta potopoto, beko nenda na kazi. Wakati katikati yao ilifika division, wanakabulana, asema kazi haikwende tena mbele.
Kazi ilishimama kwa sababu katikati yao ilikuwa division. Paulo anasema kudisi, ninawasihi, je vous exhorte, mes chers frères en Christ, katikati yenu pashikuwe kukabulana. Kama utasoma 11, ile 10 kufika ku 11, 12, 13, utashikia sema ninashikia habari, ninashikia habari kunyumba ya Kloe kuko division, abasema ni ba Paul, abasema ni ba Apolo. Utashikia hii habari kama unashuka kule ku 11. Na igumu ndani ya kanisa, malgré vile tunekala, mes chers frères en Christ, tuko divisé, awe ni wa fulani, awe ni wa fulani. Wakati tuko nafanya vitu viendeke kwa sababu tuko divisé. Hata dans des sociétés, kama mnakuya ma division, hamteviwezi. Exemple simple, umu tuko huko kumanyumba kuko ba supporter ba Lupopo na ba supporter ba Mazembe. Hapa tuko siku ya match ya Lupopo na Mazembe, kama mtoto anasomea bana wina Mazembe, baba anachukia kule. Kama bana wina Lupopo, huyu na yeye, unaona nyumba iko divisé. Haina vile, haina vile, bantu beko divisé. Kama tutakuwa divisé, kwa mfano ile sa watoto wa Mungu, ni kule Paul anawasi anetusi kusema tushikabulane, tushidivize, tukuye mukitu iki kimoya, njo tutaweza. Division nini? Wa Français mnasema diviser pour gagner. Kama niliona muko na force, muko soudé, shetani ataingia pa mtu moya tu, anaingia pale anasema hivi vitu mko nafanya saa moja, una yeye alikuwa pale anasema hivi mko nafanya saa moja, una yeye sema donc ile activité mlikuwa nayo inaanguka, ye victoire anaweza. Mutazame ndani ya manyumba, wakati munyumba mnakuwa désordre, tunakuwa divisé, bibi na bwana na mambo yake, bibi na mambo, bwana na mambo, nyumba inakuwa divisé. Maana yake munyumba mnakuwa désordre. Hata banapika bukari ile na mboka unapendaka utaikula, kwa sababu ndani ya nyumba muko divisé. Mtaweza kutoka muyua, bantu wanaona muko salama kwa, lakini wakati mko natoka munyumba, mama na chambre yake, baba na chambre yake. Sasa wakati huyu na chambre, huyu na chambre, ndani ya nyumba salama haina tena. Kama bakabulane chambre, abakabulane machambre, beko na chambre mpaka ile moya, banageuza bichwa, huyu anaweka kichwa kumigulu ya mwenzake, huyu na yeye anaweka migulu kichwa ya mwenzake. Maana yake division inakuya ndani ya nyumba, salama itakuwa yako. Division inaleta kelele, division inaleta kukosa bei, division inaleta watu kukosa kuwa na heshima, division yuko naleta watu kukosa tena kupatana, kwa sababu kazi ya division ni kushusha ile nguvu. Ndio kazi ya division. Dans l'église, il n'y a pas de division. Il n'y a que des plus. Maana yake kama ndani ya kanisa mnakuwa plus, tuko nenda mbele. Kama ndani ya kanisa mnakuwa division, maana yake kanisa haitaenda tena mbele, na vyote tutaweza kufanya bitanguka. Kama ndani ya kanisa mtakuya ba Apolo na ba Apolosa, kunakuwa deux camps, Tendeka kwa sababu union hainako tena ndani ya kanisa. Niko na mfano, mimi natafuta kufanya kaloko hapa. Bakore ko mkuye kwa 3 bakano, s'il vous plaît, et 4 kukuye kwa mbele 4 canon les jeunes mkuye 4, mkuye mbio mes frères, juu ya division moya kwende moya frère kuya mshimama hapa kubambana, munyangalie mimi, munyangalie huko, mubambane, mubambane tu nguvu nguvu. Frère kuya, frère venez, venez kuya, mubambane nguvu. Pita kule kumkongo, pita kule kumkongo yangu. Mimi napenda ukwe mnibamba mwe, mtabambana nguvu, mubambane tu nguvu ile mlisho pambana. Bon, kwa unibamba. Ah, pitia hapa, usipitia kumpembeni, pitia hapa hapa. Pita. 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 We pita. Frère pita, pita. Pita nguvu, pita, pita. Mwachane pakati, mwachane. Pita. Anafanya nini? Juma anafanya je? Merci kurudi. Kama tutabambana na nguvu, eske shetani atatuchezea? Kama tunabambana na nguvu, eske katikati yetu watu wa mashimango? Kama tunabambana na nguvu pasipo division, eske tutachoka? Sasa kama tunajidiviser, shetani atapata occasion. Njoo kule kila wakati unalia ndani ya majamaa, yo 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 yo. Wakati hatuna mmoja tunajidiviser, shetani anaingia ndani ya jamaa, mambo inaanza, vita inaanza. Ulikuwa mkaji, wanakutosha pakaji. Ulikuwa na motoka, motoka inakufa. Ulikuwa na nyumba unaluwe, wanakutosha munyumba, kwa sababu ndani ya jamaa mko nini? Division. Ile division inaleta occasion kwa shetani kuingisha vitu vibaya. Tumpigie kwa mbele Mungu mikono. Na hapa ninasema wamoja ndani ya majamaa beko mdivision, abatembeleanaka, abakulake pamoja, abasumuriake hapa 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 tu tunaikala ndani ya kanisa, huyu na mie mpaka kufa, njoo tutaonanaka. Sasa shetani kule akasema okay, occasion muna mtafuta na sasa tunatafuta Jeremie yeo anababa Jeremie kesho yo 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 sangaji yo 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 muyomba oh, hapa ni wewe wenyewe mnaleta problem ndani ya jamaa. Wasangaji Mungu wangu sangaji nyangule mbele biloro basangaji munyangule mshishushe munyangule basangaji. Ah, mwenjo mlikiona basangaji ndio walikiona basangaji. Mungu awabariki basangaji, Mungu emisemeye, Mungu emioneko, Mungu emifungule mlango, Mungu emilinde, Mungu emkomanishie vita. Division ndani ya kanisa tunaoccasionner shetani kufanya mabêtises yake kama muko division. Na ni kitu gani kinaleta division? Orgueil. Orgueil inaleta division. Pesa inaleta division. Kujitambua kunaleta division. Lakini kama tutashimamia Mungu, antuka Mungu atakuwa pamoja na shi. Mimi nakumbuka territoire moya kulikuwa administrateur moya methodiste, mambo wa methodiste. Wakati eko napita ku parquet kuangalia mambo njoo ibebe kuna polisi ende nayo kwake ku territoire ama ku parquet, anaanza kufika, anauliza sema, wewe unaombaka mkanisa gani? Asema mimi naombaka Methodist.
Mwe ba Methodiste, mweye ba Methodiste, komanda, mambo ya huyu itaishia pa kule kwangu. Eko na mambo ya nguvu, mambo ya huyu mtu ale itaenda kuishia pa kwangu. We mambo yako ni mambo gani? Papa, papa, komanda, mambo ya huyu mtu ale kwangu huyu mpaka parquet. Sasa wakati anababeba nenda nabo kwake ku bureau, alibambia se mwe ba Methodiste, mshifanye tena vile, mwendeni banaenda. Sasa bantu banaanza kuvumbula sema kumbe ba Methodiste nabo benekalaka mumoja, kumbe ba Methodiste nabo bekalaka divisé, na bantu ba nje nabo banaingia mo, banaanza kufanya kama banamuuliza mukasio mule, akasema huko kanisa gani? Asema ni kwa Methodiste. Juma na hiyo asema administrateur ni wa kanisa gani? Ni wa Methodiste. Eko natosha banani? Ba Methodiste. Nini humu? Nini humu? Huko na occasion ya kuangaje bantu. Ese unaangaje ba Methodiste? Hata tu unaona tu mule msosiete ukasema unipe kwa bantu 3. Ese unabebaka ba Methodiste? Asema batanipatia nini? Unabeba wapi? Ba nje. Njoo baba atakupatia nini? Division. Jo irarenye sana. Munakuya na terme ile inakuya mule, wasema huyu ni wetu, huyu ni wakia kwetu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni mloko yangu, na visite na vyote bile banduku, kanisa ya Bwana inakuya ni division kwa watoto wa Mungu. Jo ile Bwana alisema ninawasi katikati yenu bashikuye division. Pourquoi? Pourquoi? Juu ya nini? Umuulize kwa mbele vazi yako, akasema juu ya nini division? Umuulize mbele. Umuulize bien. Na pale unamuuliza, na pale unamuuliza yako na division mule muro. Yako nasema kama mimi natoka, mimi naenda na kutaka. Amen, amen. Tumupepee kwa mbele Bwana. Division. Soyons unis pour barrer l'ennemi. Unité njo kitu ya pili. Unité. Mfrançais banasema union fait la force. Njo hiyo wabiana hapo wanafanya ba frère ni union fait la force. Ataishina na nguvu kwa, lakini kama tuko mmoja na nguvu yako na nguvu yangu na nguvu ya huyu, inakuja nguvu hii moja. Ziona union fait la force. Tukuyeni mmoja, quel que soit mviti itakuya, quel que soit bantu watasema, quel que soit bantu watawaza, kama tuko mmoja tutaconvaincre huyu shetani ana na nguvu. Si tuko na nguvu kwa, lakini tunampatia pouvoir kwa sababu hatuna mmoja. Union fait la force. Wanafunzi wa Yesu Kristo, kama utasoma kwa Actes des Apôtres chapitre 2 verset kwenda, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa mmoja mu mawazo, walikuwa mmoja mafikiri. Hakuna hata mmoja aliuzisha kitu, na ule aliuzisha 1 million, na ule aliuzisha 100,000, asema aliweka bote fashi moya, banakabulana ego. Hakuna sema hapana, mimi niliuza ya mingi, mimi niuzisha ya mingi, wewe ulizisha kiloko, kumbe tukabulane hivi, tukabulane hivi. Hii ilikuwa ni mapendo. Wakati ile mapendo ilikuwa yako, ni kwa sababu waliweza, na sisi leo tunaitwa kusema Wakristo kupitia imani yao. Nous sommes unis. Nous sommes unis. Question simple. Ni nani alishakwenda mkazi, hata kama ina mkazi, anafika tu baba rafiki yake, asema pako?
Huyu bwana yangu kiko yule anakoyola, nani alishakusema hivi? Huyu bibi yangu ni mwishi, nani alishakusema? Nani katikati yetu? Nani ataweza? Nani alishakusema hivi? Mpaka bibi yangu anaimba akasema ina bana ibe ashibaki meya alifanya nini? Aliiba na yeko naiba, kwa sababu beko mu 1 plus égale 1. Na sisi kama tutakuya mmoja, quel que soit vitu vitaweza kufika, havitakuwa na uwezo kwa sababu tuko mmoja. Umoja katikati yetu watoto wa Mungu haina hapo, ndio kwa maana lufu inaendelea, mambo inakuwa mingi kwa sababu tuko tunajidharau mmoja kwa mwingine. Église Méthodiste paroisse ya Ziona, kama tutakuwa muunité, union fait la force. Na mtu wa pembeni ashite tuingililie. Mimi sema ya bali niseme tena hapo. Kanisa moya ule bwana naiba, mambo ya kanisa naiba. Wakati anaiba anafanya décharge juu ya kurudisha. Wakati anafanya décharge tarudisha, délai inapita. Wakati délai inapita, banakuwa kumbamba. Wakati wanambamba wanaenda naye, ule wakitu alibaka sema ana na fedha ataweza kunilipa, napenda tu bamupike, bamupike sans fouet, bamupike tu sans bakanisa yake beko pale bakani aliiba, anasema Kongola wana pana aliiba juu ya unité, malgré kufavoriser le mal, juu ya unité batenda kumshauria kule batendo, unaona kitendo ulifanya juu ya kuonesha mapendo sur place, banapika banampika senge, nasema frère haleluya, na mimi nipike, anashimama wewe na yeye banampika, banaanza kufinga, acha na bibi alipike na yeye banapika, acha na bibi alipike, banapika mu Methodiste ya kweli, bana baba Pasteur Jeremy banaanza kupika hapa shibamini mulu banakufanya bien na vile mnaliaka sana, njoo mtaanguka kulia, bakucheka beko na cheka, njoo hamuna unité. Banapiga huyo analia nenda, banapiga mwingine analia nenda, banapiga mwingine shamfue inaenea. Ese wewe na mimi tutaweza kufanya ile? Weye na mimi tutaweza kufanya ile? Wewe na mimi tutaweza kufanya ile? Kama kazi uangaje ndugu yako, kufimbo njoo utechikia. Kama kusaidia umsaidie ndugu yako, fimbo njoo utechikia. Kama kudharau unadharau ndugu yako, fimbo njoo utechikia. Unité, union fait la force. Kanisa ya Bwana, kama tunapenda kuweza, tushikwe divisé. Kama tunapenda kuitwa watoto wa Mungu, soyons unis, soyons soudés. Shetani ana uwezo na ashite tufanya kitu. Kama unaenda ku paroisse ya Ziona, bale bantu kama unachokoza moyo unabachokoza, bantu banaanza kutomboka. Bale bachokozana. Muko soda humu? Muko soda? Soda ni nani? Ni nani soda? Hamuna. Baba wa ome soda ule kwa wapi? Ome soda. Anamo. Shituisha kuvivi na basoda. Konsinyi yabo. Kama nakuta soda bena pikana na civil, ashitauliza. Ni kulitupa mo tu banaanza kupika civil. Kupika. Batenda kuangalia mwenzao kule, batenda kumpembeni. Kwa lakini hapo wewe civil balisha kufanya nini? Balisha kupika. Joko consigne yao. Hapana civil kutuchezea. Kwa lakini si watoto wa Ziona, mashimamo na zarau si yenyewe ya kanisa ni shitu na itosha. Utashikia na Mais yaishi. Ziona vita iko katikati yetu. Adui wa kwanza ni ule uko naye karibu, njo adui. Mimi nakumbuka ku Lubumbashi vile tunaitanaka mudot soit prédot, ennemi anaita warafiki wakwetu furahi, wanaleta vitu mu enveloppe, anaweka $1000, banamletea costume ya $500, mama na yeye banamletea kikwembe ya $500. Ule bwana yuko naangalia, banaleta mansani, banaleta, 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 ule bwana yuko naangalia karibu na pete. 2 jours après, babwana baliingia munyumba kupika papa kukokota, alileta leta $1000, anatosha $1000, analeta, ale leta costume, analeta ya zamani, banapika, leta ya sasa, anatosha, anapeleka, banapika bibi na aleta kikwembe, anatosha kikwembe, anapeleka. Ule alienda kuonesha ni wa mbali, ni wa wapi? Ni mpaka ule uko naye njoo ennemi wako. Ile vitu kunaona aina ya mbali ni mpaka ule uko naye. Ile chuki beko na kushikia aina ya mbali ni mpaka ule uko naye. Njoo iko naenda kueleza sema ule mtu mnaona eko hivi, eko hivi. C'est comme ça avec nous les chrétiens de l'église méthodiste. Tunajisahau sisi wenyewe. Tunajisahau sisi wenyewe. Wakati ule bwana amekala anasema tiens, jamais. Aba bantu bakuniomba $1000. Aba bantu niliomba costume mpaka ile miruhusi baliniushia. Babambe mbele kiana fulani, babambe mbele baba fulani, bangapi basema acha ni mimi. Shetani ana mbali, eko hapa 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 hapa. Njoo pale shetani eko nenda, eko nafuata mouvement yote ile unatafuta kufanya, eko nawaza nini? Huku naenda kutafuta ennemi wako kule, kwa lakini ennemi wako ni huyu ule uko nakula naye, unamuisha na mnyumba, unamwikalisha na pakiti, anakutapa na kutapa vile unamsaidiaga, kisha kutoka mnyumba secret de vallée. Bakwa kuingia mnyumba nafanya nini? Baliingia. Union fait la force. Hata kama una na nguvu umoja, kama ukwako kanisa ya Bwana tutaweza. Kama umoja ukwako mu paroisse ya Ziona tutaweza. Kama tutatosha division, division tunaitupa, tunabeba unité tunaiweka, tutatembea na furaha, tutasaidiana mmoja kwa mwingine, na baraka ya Mungu itaonekana na uwezo wa Mungu utaonekana. Wapendwa watakatifu wa Mungu, kwa kumaliza, tukuye umoja, baba, mama, ndugu, kiana, JPC Kipendano, OM, GFM, JAMI, protocole, évangéliste, sisi wote kama tutakuwa mmoja tutaweza. Tutosheni division, kwa sababu division itaoccasionner shetani kuingia kuharibu mawazo yetu. Kuna waza Mungu